Kama ambavyo tunafahamu, moja ya jukumu la sekretarieti za mikoa ni pamoja na kuratibu na kusimamia shughuli zinazofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nithamini na nitambue kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na wadau hawa katika mkoa wetu wa Tanga kama ambavyo taarifa imeonyesha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu letu ni kuratibu na kusimamia. Sasa huwezi kuratibu ama kusimamia kama mtu humfahamu. Lazima umfahamu ndio uweze kumsimamia. Kwa hiyo tuwaombe na mnawajibika wadau wa NGO. Ni kwa mujibu wa sheria inatakiwa muwasilishe taarifa, muwe wawazi kwetu ili tuweze kufanya kazi. Kwa hilo lazima tuliweke kichwani, kwa sababu mambo haya yanapofanyika bila sisi kuwepo au bila sisi kujua, zinapokuja changamoto, ukija kutafuta msaada, wakati mwingine tunaweza tukawa wagumu kutoa msaada kwa sababu hatukufahamu. Kwa hiyo ni vizuri mkajiweka wazi ili tushirikiane kwa pamoja tuendeleze gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Mkutano huu wa mwaka 2023 nimependa kauli yake inayosema mashirika yetu, maadili yetu, Tanga yetu. Kuna neno hapo limesemwa maadili. Dunia na nchi yetu imekuwa ikipitia katika changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo pia sisi kama serikali tunao wajibu wa kuijua taasisi hiyo, taasisi yake malengo yake nini, iko wapi na inafanya nini. Wengi wetu hapa ni wazazi, lakini pia ni walezi. Twendeni tukalinde watoto wetu. Alafu kuna balaa la madawa ya kulevya. Kijana shababi kabisa alitakiwa awepo analima au anafanya shughuli za maendeleo, anabembea saa 7 mchana. Hakuna mzazi wala mlezi yote anakubali mwanaye awe teja. Kweli sio kweli? Hakuna mzazi. Lakini wako watu wao ndio maarufu kwa kuleta unga, kuagiza na kuusambaza na kuuza. Unawaharibu watoto wa wenzako. Unakutana na binti mzuri kabisa, alipashwa awe mwanasheria, awe mbunge, awe mwalimu, naye pia ameingia kwenye unga, hana hata mmoja analojitambua. Kwa maadili ni moja kati ya mambo tunatakiwa tuendelee kuyakazania. Lakini amesema hapa Mwalimu Mwantumu Mahiza, ukiyafanya hayo litarudi tu siku moja kwako, kama si watoto wako basi wajukuu zako. Kulingana na taarifa za utekelezaji zilizowasilishwa kwa msajili wa mashirika kati ya kipindi 2022 2023, pamoja na ushirikiano uliopo kati ya mashirika na serikali yetu, tunatambua na tunaomba kuwapongeza kwa kazi kubwa pia mnayoifanya katika maeneo ya elimu, mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, msaada wa kisheria, uwezeshaji wananchi kiuchumi, utunzaji wa misitu, maliasili na mazingira. Mnayo kazi kubwa kwa kushirikiana na serikali kwa maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wa Tanga. Kumekuwa na utegemezi mkubwa wa mashirika yetu haya kutegemea sana wafadhili, na kwa hiyo basi kupelekea mashirika hayo kushurutishwa kuyafanya yale ambayo wafadhili wanayataka yafanywe. Uko usemi Waswahili wanasema anayemlipa mpiga zumari ndio anachagua wimbo gani upigwe. Kwa hiyo utegemezi usizidi, kwa sababu matokeo yake tukiwategemea sana ndio matokeo yake wanakwambia kwamba basi kubalini mambo haya ya ushoga, Usagaji na vinavyofanana navyo.